Nazungumzia mfano, simkusudii mtu. Labda kuna diwani kama ni anayetaka kuendelea au mwenye nia hiyo, anaanza kutafuta watu watakayemsaidia yeye kugombea hiyo nafasi, aanze kuwatengeneza mwaka huu. Au naogopa jamani? Hakuna maeneo kuna vitu kama hivyo. Mimi diwani fulani nataka kuendelea na nafasi yangu, kuweka watu wangu, basi udiwani wangu mwakani utakuwa kidogo na wasiwasi. Aangalie kwamba huyu atakayemweka atawajibika vipi kwa wananchi. Tuko kwenye udiwani, hata nafasi ya ubunge, labda mtu ananusa nusu hivi, unaanza kutengeneza watu wako kwenye vijiji huko na vitongoji, ili umwekee mazingira mazuri, mwakani atapokuwa anataka hiyo nafasi, basi wamwandalie njia. Aangalii wale anaowatengeneza atasaidiaje wananchi, anajiangalia yeye. Kuchagua mwenyekiti akampigania mwenyekiti wa ajabu ajabu, mlevi mlevi, muda wote kwa klabuni tu, ili mradi kwa sababu atamsaidia yeye kwenye malengo yake, basi huyo ndio wao mwenyekiti wa kijiji. Uongo jamani? Nyinyi mpo huko kwenye kuliko hata sisi. Haya, naogopa hamwapati watu wa namna hiyo jamani. Tafuta tu balozi mlevi mlevi hivi, mwenyekiti mlevi mlevi, muda wote kwa klabuni tu. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa kijiji, hawajibiki, wananchi wana shida zake, hana habari. Yeye anasubiri uje muda diwani anataka kugombea fulani, basi amfanyie shughuli, basi ndio shughuli yake miaka 5 yeye kumhangaikia mtiania au anataka kuendelea na nafasi hiyo. Nafikiri vizuri tukawa waangalifu katika hilo, tukapata wagombea wa ajabu ajabu huko. Nimezungumza kabla sijaja hapa na babalozi wa kata ya Juu, nikawa nawaambia viongozi walio karibu ni wananchi, ni mabalozi na wenyeviti wa vijiji kuliko hata diwani na mbunge. Balozi ni nyumba 10. Yes. Huyu yeye ndio yuko jirani na mwananchi kuliko hata kiongozi yoyote. Hata akisikia mtoto wa jirani anaoma, yeye atasikia nyumbani kwake jirani mtoto wake anaoma kulala anaumwa. Kwa kuna msiba kwa jirani, mtu wa kwanza kufahamu ni balozi, mwenyekiti wa. Kuna shida, mtu anauguliwa, watoto wa jirani hawajaenda shule, kuna maeneo fulani, kuna adha fulani, watu wa kwanza kutoa huduma na kuwahudumia ni hao viongozi. Kwa ni viongozi muhimu sana. Kwa hiyo tusichukulie uchaguzi huu au viongozi hawa ni kama ni watu tu kachaguzi kadogodogo hivi, tunachagua viongozi wadogo wadogo hivi, lakini kazi kubwa iko mwakani. Sio kweli hata kidogo. Watu ambao wako karibu na wananchi ni viongozi ambao tutakwenda kuwachagua mwaka huu. Diwani wa kata huwezi kujua kila tatizo la kata yako. Kuna diwani hapa anaweza kujua tatizo la kila nyumba iliyopo kwenye kata yake. Itakuwa diwani huyu kwa kweli labda atamaliza miaka 2 ndio ajue kata yote. Kuna kata zingine kubwa kweli kweli. Huo mbunge anaweza kujua kila nyumba iliyopo kwenye kata yake na tatizo gani kwenye jimbo lake. Kwa hiyo hawa ni viongozi muhimu kweli ambao wanagusa maisha ya mwananchi ya ndani kabisa. Mwingine balozi anaweza kujua hata mwananchi alikula nini. Kuna balozi anaweza kujua hata kuna watu wamelala na njaa kuliko hata diwani. Kwa tuhakikishe hawa watu tunaowapata huko ni watu waadilifu watakaotoa huduma na kuwa na huruma na wananchi. Hii ni wajibu wetu sisi viongozi wa maeneo ya kata. Tukiteleza hivi tutazidi kukipa ugumu Chama cha Mapinduzi kama tunapeleka viongozi ambao hawana uadilifu, hawana huruma na wananchi, alafu baadaye inakuwa shida. Ingine ni wakumbushe wale mabalozi hawa hawa baadaye tunawatumia kutafuta kura za CCM. Uongo jamani? Wewe diwani, labda wewe kata yako sijui na unapewa labda mwezi mmoja na nusu, mwezi miwili sana sana, kweli utazunguka, utawaita sana sana mabalozi. Jamani yeye tafuta kura za rais. Nyinyi ndio mpo karibu na wananchi. Taji kura rais.
Kura ya mbunge na kura ya diwani. Wewe diwani unaweza kwenda nyumba kwa nyumba ukatafuta kura za CCM peke yako. Mbunge huyu una kaya ngapi mheshimiwa mbunge kwenye jimbo lako? Mbunge anaweza kuzunguka miezi miwili ya kampeni akaenda nyumba kwa nyumba akaomba kura za CCM. Wanatuombea kura kina nani? Sasa kwa nini wachukulia ni watu wa chini chini, mijitu mijitu labda ya ajabu ajabu hivi, mabalozi tu. Huu uchaguzi ni muhimu kweli kweli. Kwanza kwa maana ya kutatua kero za wananchi, wao wako jirani sana na ni watu wa kwanza kujua kero za wananchi. Na pili ni mabalozi wetu, kwa maana ukiondoa mabalozi wa wananchi wanakuwa mabalozi wetu wa kutafutia kura kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo umakini unahitajika. Nyinyi viongozi mliopo kwenye kata, ni vizuri sana mkahakikisha kwamba wanapatikana viongozi wazuri kwenye vijiji vyetu, vitongoji vyetu na mitaa yetu. Kabisa kabisa. Sisi viongozi wa mkoa tutaishia kuongea na nyinyi, tutarudi zetu, lakini majukumu vile vile